Asante sana, asante sana moderator kwa kunipa nafasi na mimi nimpongeze na nimtakie maisha marefu Dr. Slaa. Nasikika hapa kidogo? Nasikika? Halo moderator, nasikika?
Nasikika baba, angalau mimi nakusikia.
Aha. Sasa bwana balozi, mimi nilikuwa naomba nipate tu jawabu moja, jibu moja tu kutoka kwako. Naomba labda nitakuwa labda ni uelewa wangu au vipi? Nilikuwa na swali tu moja ambalo linanitatiza kidogo. Mimi najua ulipokuwa umekamatwa hivi, unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho au tatizo gani ambalo lilikufanya mpaka ukamatwe, hasa kipindi kile cha uchaguzi? Kwa wewe mwenyewe maoni yako unavyojisikia, kwa sababu sioni kosa, mimi nilikuwa sikuona kosa na kweli katika mawazo yangu nilikuwa najua tu hata huko mbele tunakokwenda sijui kama utapatikana na hatia yoyote. Na ni kwa nini walikuacha kwa muda mrefu wote huo wakiwa na sababu mbalimbali za kuweza, mara sijui hakimu sijui wamefanya hivi, mzamana kukuachia, sijui masharti gani, hakuna, yani sababu nyingi nyingi tu ambazo sasa wewe kwa wewe mwenyewe unafikiri, mimi najua au unavyofikiria katika matukio kama haya huwa inatokea kwa mtu, hata wale marafiki wa karibu tu kukwambia, bwana mzee, bwana unajua hivi na hivi, labda kuna hiki na hiki, au sio bwana, hebu vumilia bwana, yote haya ni kwa sababu ya hiki na hiki. Hivi wewe kwa maoni yako au kwa mawazo yako unaweza kutuambia ni tatizo ni nini hasa kilichokufanya mpaka wewe uonekane kama mpaka wakuweke ndani muda wote huu? Ni hilo tu swali langu, naomba unijibu daktari wangu Slaa. Asante sana, narusha mic kwako.
Asante sana, asante ndugu yangu. Kwa sababu ya muda labda nitajibu tu kwa kifupi. Nirejee tu niliyoyasema mara kadhaa kwamba hii ni mara yangu ya 22 kukamatwa katika maisha yangu ya siasa, na miaka karibu 30 na kitu ya siasa, lakini katika hiyo miaka nimeshakamatwa mara 22. Kubwa zaidi ni hii ya sasa. Huko nyuma kote nilikuwa nikikamatwa nawekwa vituo vya polisi, naweza kulala siku moja, kesho yake nikapelekwa mahakamani, kesi haiendelei, inaishia. Hakuna kesi hata moja ilifika mwisho. Kesi zote nilizoshtakiwa ziliishia, na sizungumzii kesi zile za kiuchaguzi, nazungumzia kesi za jinai. Ukiniuliza ni kitu gani, mimi naomba nikuambie kwamba kwa filas nilizonazo, lengo ingewezekana hata kama ningebaki
For some reason Dr. Slaa ametoka na ametoka ghafla, sijui ni network au vipi. Naona ame mute mic, sorry. But Dr. Slaa endelea please.
Oh, sorry. Nilikuwa nasema kwamba inawezekana kweli mdomo wangu ni mrefu, lakini matumaini yao na matamanio yao ni kumwona mtu kama Slaa awe ndani mpaka Oktoba, uchaguzi ukimalizika atoke aachiwe, ili wenye njia zao waweze kupita kwa urahisi wanavyotaka. Mimi nafikiri jibu pekee ni siasa. Hakuna kosa la jinai, kwa sababu kama nilivyosema, mimi natumiaga tahadhari sana, na ninatumia kifungu cha 55, kifungu cha 55 ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Na katika kifungu hicho mwanasiasa huwezi kumwambia amechochea, hata akisema rais ukifanya hivi utapinduliwa. Hiyo sio kuchochea, unampa tahadhari, unamsaidia rais. Lakini kwenye nchi ambazo ni udikteta, sasa wewe utaonekana ndiye unafungua watu macho, na kuwafungua watu macho kwao wao ni kosa la jinai. Kwa mimi nadhani niweke tu katika sura ya namna hiyo. Ndio maana unawekewa kosa la aina hiyo, alafu inaishia kwenye hatua za nole. Hakuna kesi inayosikilizwa kwa sababu hawana cha kwenda mbele mpaka kesi iweze kusikilizwa kwa mujibu wa sheria.
Nadhani sijui kama nimekuridhisha, lakini kwa maoni yangu nadhani ndio hivyo, na nachojua ni kwamba hata sasa tungeweza kunyamazishwa wangefurahi zaidi, lakini wale ambao tuna midomo mirefu kunyamaza ni ngumu sana, na tutaendelea kupiga kelele kwa sababu ni kwa manufaa ya taifa. Asante sana.
Shukran sana Dr. Slaa kwa maelezo hayo, na nadhani Maxi umemwelewa Dr. vizuri kabisa. Basi kwa kuyasema hayo ningependa Dr. Slaa nikuulize tena mimi ambaye nimekuwa nikihost for some time kwenye ile issue ya wewe kuangalia, ulitaja bajeti ya mfungwa au mahabusu ni 8,000 according to the report ambayo unayo au ulipokuwa umesikia. Kama ni 8,000, inawezekana vipi kwamba vyakula vyao ni ugali na maharage na maharage umesema maharage 7, yani vile punje 7. Kweli sasa hapo kuna chakula kweli cha kuwafanya watu wakae miaka 10 ndani?
Kristo, hiyo ndio hali halisi, na sijasema kwa kuchongea. Nimeongea na wale wafungwa, nimesema kwamba bahati nzuri nilikuwa na access kwa sababu nimekuwa nikienda kuwahudumia wale wa upande wa pili, tofauti na ule upande wetu ambao tunajilipia. Nimeongea na vijana, kwa hiyo siwezi kusema. Moja ambacho naweza kusema, nadhani tena ni vizuri nikawapongeza viongozi wa magereza kwa maana ya mkuu wa magereza pamoja na askari wake. Sasa hivi watu wanachoniambia ni kwamba angalau chakula hicho kinaweza kulika. Kuna wakati walikuwa wanaletewa, nadhani ni kama yale mabaki kwenye maeneo ya mashine yanakusanya, wanapelekewa, ndio yanasagwa, wanapikiwa ugali. Lakini angalau mkuu wa sasa, na nimemsikia mwenyewe live katika mkutano wa jumla, ameeleza kwamba angalau wanatafuta mahindi mazuri. Sasa hayo mahindi mazuri usiniulize ni grade gani, ni grade ile inapatikana. Lakini mimi nimejaribu kudadisi, je, hata hizo budget ya shilingi 8,000 inafika kule magerezani? Mimi nadhani CAG lazima afanye kazi ya ziada. CAG ndiyo peke yake tunayemtegemea, na itakapotoka ripoti ya CAG mwezi Machi hii, nadhani tuchunguze tuone katika bajeti ya magereza ni ngapi katika hiyo bajeti ya 8,000 kwa mfungwa, ni kiasi gani actually kimepelekwa kwenye magereza yetu. Hapo tutapata jibu la swali lako. Sijui kama umeridhika.
Sijaridhika kama kuridhika, lakini nitafanyaje sasa?
Okay.
Anyway, naona dada yetu anataka kuongea kitu.
Haya, asante.
Karibu.
Mi nataka kujazia hapo kwa kuonyesha jinsi gani serikali hii haijali watu wake, haswa kwenye hizi institution ambazo serikali inawajibika kuzihudumia. Mimi nakumbuka nilivyokuwa nasoma, nilisoma boarding school na nilivyomaliza boarding school nikaenda JKT. Kule boarding school tulikuwa tunapikiwa perege wale perege walikuwa wanatoka wadudu fulani hivi, yaani ule juu mchuzi ni wamejaa wadudu, tunakula na ugali. Tunapikiwa maharage ma JKT huko, maharage yana wadudu, na serikali inaruhusu watoto wanakula vyakula vina wadudu. Wale wadudu walikuwa na effect gani kwenye miili yetu? Alafu wazazi wetu tena, sio kwamba wazazi labda wa kwenda shule, wamekwenda kwenda shule, wazazi wetu walikuwa na kinafasi nafasi, hata kuquestion kwamba huyu mtoto wangu yuko boarding, anakupeleka kila term, hajui au haquestion kwamba mtoto wangu ana chakula, hebu nipeni menu yenu hapa iko vipi, au mtu wanakula nini hao eh? JKT mimi nimekaa mwaka mzima, wazazi wangu hawajaja hata siku moja kuniangalia kule JKT, hata siku moja hawajaja. Sana sana watani drop tu getini au wanaondoka eh?
Hivi vitu kwa kweli inabidi serikali hii CCM kwa kweli lazima iondoke. Unampaje mtoto vyakula vina wadudu? Tena sisi hatukuwa tunajua effect ya vile vyakula, tunacheka tu, unavivua, unaweka pembeni, unakatiwa libonge la ugali hapo na perege, labda siku ya maharage, unakula wadudu. Wadudu. Nafikiri kuna watu pia wame experience hapa. That is bad, terrible. It's bad. Lakini ni wajibu wa wazazi wangefuatilia, wange question au hata wangetuuliza. Lakini wazazi wetu wa miaka ile hawakuwa wana challenge chochote, wao wa serikali walikuwa wanaiamini. Kitu ambacho sio sawa. Mimi naona sio, nikikaa nikifikiria kwa nini nilikuwa nalishwa vyakula vyenye wadudu? Kwa nini? Wakati nyumbani kwetu nilikuwa sili vyakula vyenye wadudu.
Edna, ni kwa sababu Watanzania hatuko sensitive kwenye nchi zinazojua haki za watu wao. Hili linalofanyika kwetu haliwezi kutokea. Kwa hiyo nadhani tupiganie mabadiliko. Mabadiliko ni msingi wa kila kitu ambacho tunakilalamikia, na serikali kama tutafanikiwa mabadiliko toka dakika ya kwanza, serikali yoyote itakayoingia madarakani, kwanza tusiruhusu kabisa mfumo wowote, whether ni Lissu, whether ni Chadema, whether ni chama gani, tusiruhusu mfumo wowote viongozi kujifanya kuwa miungu watu toka dakika ya kwanza. La pili, nadhani ni muhimu sana kama kutakuwa no reform no election ikifanikiwa, ni muhimu sana sana tujue tunataka nini, sheria tunazozitaka ni za aina gani. Sheria zetu sasa ni za kulinda serikali, si za kulinda wananchi. Kwa ni lazima tuwe na mfumo wa kuihoji serikali kila wakati. Sio anayehoji serikali anaonekana mhalifu, mhaini na kadhalika. Kwa miaka 60 tumeruhusu serikali haihojiwi, tumeruhusu. Kwa upande mmoja matatizo ni ya kwetu. Sasa kwa kuwa tumeshaumwa na huyu nyoka, mimi niombe twendeni na Chadema, twendeni na Lissu, tuwe na Lissu, lakini tukishafanikiwa hatuna urafiki na kiongozi, hatuna urafiki na kiongozi, kuepuka uchawa huu ambao sasa hivi unatuletea matatizo haya makubwa. Sisi tuwe wananchi, viongozi wawe viongozi, wawajibike kwetu. Viongozi wetu kwa miaka 60 hawajawahi kuwajibika kwa wananchi, japo ibara ya 8 wameiandika wao. Sijui kama nimeeleweka. Nashukuru sana. Mkinipeleka huko na kuaga napata taabu, alafu nashindwa kujizuia kwa sababu sipendi kitu chochote kinachoitwa kumwonea raia, kwa sababu raia ndiye mfalme. Mfalme sio rais aliyekalia kiti anayepanda magari yetu. Raia ni mwananchi, na ndiko ilivyo katika nchi mnazoishi. Mfalme ni raia. Asante sana mamangu Edna.
Shukran sana Dr. Slaa. Nadhani dada Edina amekuelewa, na hiyo ndio hali halisi inayosababisha tupambane namna hii. Mambo ni mengi, mafungu yanatolewa lakini hayafiki kwa wahusika kabisa kabisa. Hapo ndio kwenye shida. Right, AM, brother EM, unmute your mic brother, na wewe karibu kwenye room yetu pendwa kabisa Sauti ya Tanzania. Upeleke maswali moja kwa moja kwa Dr. Slaa.